لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. يقول الله تعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله ونبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Ndugu Waislamu, leo ni tarehe 12 mwezi wa Shawwal mwaka 1443, sawa na tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2022. Hotuba yetu bado ni ile ile ambayo tulizungumzia Ijumaa iliyopita kwamba bi'sa alqaumu qaumun la ya'rifuna lillahi haqqan illa fi Ramadan, hakuna watu wabaya zaidi kama wale watu ambao hawawezi jua kwamba hii ni haki ya Allah ila katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Mwezi wa Ramadhani unapomalizika, basi haki zote za Mungu zinavunjwa, amri zote za Allah zinavunjwa, na makatazo yote ya Mungu watu ndio wana nini wanayafanya, kwa sababu Ramadhani imeisha. Ndio maana ikawa mada yetu kubwa ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii ya leo tunazungumzia bi'sa alqaumu qaumun la ya'rifuna lillahi haqqan illa fi Ramadhan, hakuna watu waovu kama wale ambao hawawezi kutekeleza amri za Allah, hawawezi wakajikataza na makatazo ya Allah ila katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Baada ya hapo wanavunja amri za Mungu. Watu aina hawa ni watu wabaya. Ijumaa iliyopita tumezungumza kwamba ni hatari Ramadhani iwe imemalizika na iwe amali zako uliofanya hazijakubaliwa, ni hatari kubwa. Na tukasema kwamba kuna alama na sifa na masharti wanavyona wameweka mtu kujipima yeye mwenyewe na kukisia kwamba je, amali yake ya Ramadhani ama yoyote ile imekubaliwa ama bado, ili anapopima na vile vipimo ambavyo tumepawa na wanavyuoni akapata kwamba haviendani sawa, ni yeye haraka haraka afanye tauba. Tukazungumza Ijumaa iliyopita kwamba jambo la kwanza kabisa ambalo linapelekea na kwamba ni sababu ya ibada kukubaliwa ni al-ikhlas, ufanye ibada ile kwa ikhlas. Tukasema jambo la pili la kuonyesha ibada yako imekubaliwa ni kuwa baina al-khawfu wa ar-raja, ni kwamba baada ya kufanya ile ibada uko na hofu ibada ile isije ikatupwa, na wakati huo huo mmoja una matarajio makubwa kwa Allah kwamba ataikubali. Tukapiga mifano mbalimbali, ikiwa mfano mmoja ni kwamba mwanafunzi anapojua kuna mtihani anakuwa na hofu ya kwamba huenda akaanguka. Kwa sababu hii kuzidisha juhudi za yeye kusoma. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wale ambao wanafanya matendo mema Kisha wakawa na hiyo hofu kwamba je, watakapofika siku ya Kiyama matendo yale yatakubaliwa ama yatatupwa? Kwa sababu hii wakaongeza zile matendo, wakafanya matendo mema kwa wingi, kwa sababu hawajui kwamba watakapofika siku hiyo zitarudishwa amali zao ama haziwezi rudishwa. Nikiwapa mfano mdogo, panaweza patikana injinia mwenye amesoma vizuri sana masala ya injinia na akapawa contract fulani kwamba mfano barabara ajenge, ama ni nyumba ajenge, aisimamie. Akaijenga ile nyumba, akajenga ile barabara, kisha akaja mkaguzi, anaweza akaiangalia na akasema hii nyumba haifai. Anaweza akaangalia ile barabara akasema hii barabara haijajengwa namna inavyotakiwa. Sasa yule injinia mwenye ana hofu kwamba nisije nikafanya hili jambo kisha likaonekana liko na makosa, anakuwa anafanya kwa itikadi zaidi ili asije akaambiwa haijakubaliwa. Ndio tukataja mambo mawili, ikhlas na kuwa na khauf pamoja na raja katika ile amali ambayo mtu amefanya. Na leo tutajaribu kutaja baadhi ya mambo ambayo ukiyafanya ni ina maana amali zako zimekubaliwa, na kama hutafanya hivyo ina maana amali zako bado hazijakubaliwa, na itakuwa ni hasara kubwa utoke ndani ya Ramadhani iwe Ramadhani yako na ibada zingine hazijakubaliwa. Jambo la kwanza ambalo leo tutataja ni tahqiqul ghaya min al-ibadat. Tahqiqul ghaya min al-ibadat ni kwamba ile ibada yenye unaifanya malengo yake yamekuwa, yaani malengo ya ile ibada yamekuwa. Unapofanya ibada yoyote na ukaona malengo ya ibada ile yamekuwa, elewa ibada hiyo imesihi. Lakini ukifanya ibada malengo ya ile ibada hayakuwa, fahamu kwamba hiyo ibada yako haitasihi. Mfano, tuangalie swala. Malengo ya swala ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Ankabut anasema utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqim salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake na umma mzima, anamwambia kwamba utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma yale ambayo umefunuliwa katika hii kitabu, katika hii Qur'an. Yani soma hii Qur'an, soma, usikae bila kusoma Qur'an. Mtume alayhi salatu wasalam anapoambiwa soma Qur'ani, ni Muislamu yoyote naye anaambiwa asome. Hajaambiwa mtume peke yake soma, kisha wewe iwe hujaambiwa. Mtume alayhi salatu wasalam alipoambiwa soma Qur'ani, hajaambiwa ni Ramadhani tu asome Qur'ani, baada ya Ramadhani asisome. Na ndio maana Mtume alikuwa akisoma Qur'ani siku zote, na baada ya Ramadhani anazidisha. Inakuwaje wewe unasoma Qur'ani Ramadhani tu, baada ya Ramadhani huna haja kusoma? Na Mtume alayhi salatu wasalam aliambiwa utlu ma uhiya ilaika, soma hii Qur'ani ambayo Umeletewa kuisoma huku ni siku zote, wakati wowote ile wakati nafasi umepata, soma Qur'an. Lakini wewe jiangalie Qur'ani, je, ulisoma wakati wa Ramadhani peke yake ama hata baada ya Ramadhani unaendelea kusoma Qur'ani? Hilo swali jiulize. Kisha baada ya kuambiwa soma Qur'ani, akaambiwa wa aqimis salata, na simamisha swala. Neno simamisha swala limeeleweka vibaya. Watu neno aqim sala, simamisha swala, limeeleweka vibaya, na watu wengi hawafahamu maana ya aqim sala ama maana ya aqama sala. Watu wengi huwa hawajui, na hivyo hatari ya kutosoma elimu ya dini ni hatari ya kutojifunza lugha ya Kiarabu. Hatari ya kutojifunza lugha ya Kiarabu ndio inakuja mtu hawezi kuelewa Qur'ani inaposema neno fulani manake ni nini. Mfano, ukisema aqama, neno aqama katika lugha lina maana mbalimbali, na neno aqama huja likaingiwa na baadhi ya herufi. Harufu zile zinabadilisha maana yale ambayo ulikuwa unafahamu wewe, yakenda kwa maana mengine, na neno hilo hilo aqama. Mfano, ukisema kwamba aqama al-layl, aqama al-layl, kisha ukafasiri kwamba ameisimamisha usiku, maanake huwezi kusema aqama al-layl. Qama layli ni usiku umesimama. Sasa usiku utasimama vipi? Kuna wewe kuambiwa man qama lailatal qadr, mwenye kusimama usiku ule wa Lailatul Qadr, qama hiyo amesimama. Mwenye kusimama si qama Lailatul Qadr, man qama lailata alqadr, mwenye kusimama. Qama ni kusimama, kuna aqama. Hasa kusema aqama layl, huwezi kusema usiku umesimama, lakini kuna mwenye alofanya hichi kitendo aqama layl. Ni nini maana yake? Mtu atakwambia aqama layl, amesimamisha usiku. Haya, usiku mtu atausimamisha vipi? Je, huu usiku kuna namna ya kupata ushike usimamishe mpaka useme aqama laili, amesimamisha usiku? Kitu hakiingii kwenye akili. Bali ukienda kwenye lugha, ukisema aqama al-layl, ina maana ahyahu bil ibada wal dhikr, amehuisha mtu. Aqama Zaid al-layl, ina maana huyu Zaid ahya al-laila, amehuisha ule usiku bila ibada, kwa ibada mbalimbali, wa dhikri, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unapata aqama ilikuja kwa maana kuisha ule usiku. Kuna aqama min, aqama min. Mfano, ukisema kwamba aqamahu min maq'adihi liyajlisa makanahu, aqamahu min majlisihi au maq'adihi liyajlisa makanahu, amemwinua ili akae yeye, amemwinua ili yeye aweze kunini? Kukaa. Sasa aqama salata ni nini?
Maana yake kwenye aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia Mtume wa aqimi salata, anaambia Mtume na kila Muislamu ni nini maana ya aqama as-sala ama wa aqimi as-sala. Ukisema fulani aqama fulani as-sala, maana yake ni kwamba huyu mtu amedumu na sala, amedumu na sala na akaiswali kwa namna inavyotakiwa. Hii ndio maana ukisema fulani amesimamisha sala, hiyo ni lugha ya Kiswahili, lakini maana ya aqama sala maana yake amedumu na sala na akaiswali swala ile kwa namna inavyotakiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa aqimis sala, na udumu na sala na uiswali namna inavyotakiwa. Swali la hapa, anapoambiwa Mtume adumu na swala kisha aiswali kwa namna inavyotakiwa, sisi tunadumu na hiyo swala na tunaiswali kwa namna inavyotakiwa, ndio swala. Hasa wakati wa Ramadhani unampata mtu mwezi mzima amedumu na swala, baada ya Ramadhani kumalizika, ile swala ikawa yeye na swala hawasikizani kabisa, ni kama pamba na moto, hazielewani mpaka tena Ramadhani. Huko ndiko kudumisha. Ukipata kwamba wewe hudumu na sala, jambo la kwanza, aya ilimalizika na kusema hivi, inna salata. Kwa nini hajaambia dumu na swala? Wa aqimi salata, dumu na sala na uiswali namna ilivyo. Akaambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala hii inakataza mtu maovu na machafu inaposwaliwa kwa namna zake, inaposwaliwa kwa namna zake. Hii swala inamkataza mtu kufanya machafu na kuzungumza machafu, kufanya maovu na kufanya machafu yote. Swala ina nini? Inakataza mtu kama huyu. Sasa ukipata kwamba baada ya Ramadhani wewe na swala hamuelewani tena, huo ndio munkari wa kwanza umefanya. Munkari wa kwanza ni kutodumu na swala, ambapo swala inamkataza mtu kufanya munkar, inamkataza mtu kufanya machafu. Wewe baada ya Ramadhani kumalizika, swala umeiacha, wakati Mungu anakwambia dumu na swala, wa aqimi sala, dumu na hii swala. Tuangalie mfano ndani ya Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa wasia kwa mitume wadumu na hii swala. Tumwangalie Isa mwana wa Maryam. Isa mwana wa Maryam alipozaliwa, wana wa Israeli wakaanza kumshuku Maryam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtamsha Isa azungumze. Jambo la kwanza aliwaambia, inni abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu na akanifanya mimi ni nabii. Wa ja'alani mubarakan aina ma kunt, kisha Allah akanijalia mimi kuwa na baraka pahala popote nitakapokuwa, baraka ziko na mimi. Wa auswani, na kuja hapo, wa auswani biswalati wa zakati ma dumtu hayya, akanihusia kwa swala na zaka ma dumtu hayya, mida nikiwa hai. Sikuswali tu Ramadhani Ramadhani kisha hapana. Anasema amenihusia Allah ni dumu na sala, ni dumu nayo, sikuswali wakati fulani wakati fulani swali. Anasema Allah amenihusia katika mambo alihusia mimi ni kudumu na sala mabida ule Mimi niko hai ni dumu na swala na zaka pia. Wakati mali niko nayo kila mwaka ni lazima nitoe zaka, ni dumu hivyo. Wa awsani, huu wasia amenipa Allah, biswala, kwa swala, wa zaka na zaka, ma dumtu hayya. Kisha wewe waja swali leo, kesho uswali, wewe unaswali Ramadhani, siku nyingine uswali. Hii ni dalili kwamba ibada zako hazikusihi, kwa sababu munkar wa kwanza ni kule kuacha swala, kitu ambacho Allah amekwambia ni lazima udumu nacho. Ukienda kwenye Qur'ani unapata Mwenyezi Mungu anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Allah, si swala tu, kuanzia swala na ibada zingine zote muabudu na usiache mpaka wakati mauti itakufikia. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mwenyezi Mungu, si kwa msimu huu msimu mwingine umwabudu, si mwezi huu mwezi mwingine umwabudu, bali endelea kumwabudu Allah mpaka wakati ule ukifika kwenye kaburi. Sasa hapo acha, lakini kabla hujaingizwa ndani ya kaburi, endelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe vipi unamwabudu Mungu tu Ramadhani peke yake? Hii inaingia akilini wapi? Hasa kule kutekeleza swala Ramadhani tu peke yake, baada ya Ramadhani kumalizika hautekelezi swala, ni kwamba swala yako haijakubaliwa, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wa al munkar. Na hapo jambo la kwanza la munkar unafanya ni kuacha kule kuswali. Kule kuswali ulipoacha umefanya munkar, mbali na yale maovu mengine sasa unayafanya baada ya hapo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati akimweleza Isa, wa awsani bisalati wa zakati ma dumtu hayya, Isa akazungumza alayhi salatu wasalam, kisha Allah akaja akasema dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haq. Huyo amezungumza haya maneno ndio Isa mwana wa Maryam, maneno yote aliyozungumza ni ya haki na ukweli. Dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haq, aliyazungumza huyu ndio Isa mwana wa Maryam, aliyazungumza hayo yote ni ya ukweli tupu na haki tupu. Katika aliyozungumza ni gani? Wa awsani bisalati wa zakati ma dumtu hayya. Katika yale aliyozungumza ni mengi ameyazungumza, lakini baadhi aliyozungumza ni hayo, kuwa Allah amenihusia mimi ni dumu na sala na zaka kabla sijakufa. Hatari sasa pale mbele Allah amesema nini? Dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haq alladhi fihi yamtarun. Ameyazungumza haya ni ya kweli yote, lakini wana wa Israeli wana shaka na kuwa na ujeuri na hayo maneno. Hatari sasa ni Muislamu naye kuwa na shaka kwamba hii swala si kudumu nayo, bali ni kuiswali Ramadhani mpaka Ramadhani peke yake. Kule kudumu nayo ako na shaka na mahali. Wana wa Israeli wana shaka kwamba huyu Isa haya aliyotueleza ya kuswali na ya zaka na kwamba yeye amezaliwa kwa neno la Allah, haya yote wako na shaka nayo, wanaona Maryam amefanya zinaa. Na Muislamu naye ako na shaka katika Isa ni mwana wa Maryam, hana shaka, lakini hapa kwenye kudumu na swala shaka iko hapa, na hata akisema sina shaka, lakini haswali kudumu, hadumu na swala. Ulimi wake unasema ni kudumu na swala, lakini vitendo vinasema la, ni mpaka Ramadhani. Hauoni hayo matatizo? Kwa sababu hii, ukipata mtu baada ya Ramadhani amenawa mikono yeye na swala, akanawa mikono kwa hii swala, munkar wa kwanza alofanya ni kule kutoswali, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba swala tanha anil fahshai wal munkar.
Twende kwa yule ambaye anasali, lakini sasa kuna hii fahsha na munkar ako nayo. Fahsha, mtu ulimi wake ni muovu, matusi ndio yake ako nayo. Hasa huyu ambaye ana ulimi mchafu wa matusi, anasengenya watu, ana maneno yenye hayafai, je, swala zake kweli zinasihi? Ni kwamba ukishapata wewe unaswali, lakini swala haijakukataza na matusi, haijakukataza na zinaa, haijakukataza na kila aina ya ovu, elewa kwamba swala zako hazijasihi, ndio maana uko hivyo. Sasa hivi ni vipimo wanavyuoni wametupatia mtu kuangalia kwamba ibada zake alizofanya katika Ramadhani, je, vimechukua mkondo wake sawasawa ama ni vipi? Ukipata kwamba swala zako haziko namna hii, basi elewa kwamba swala zako za mwezi wa Ramadhani hazikuwa zimesihi. Na ukipata kwamba swala zako za mwezi wa Ramadhani zimeenda sawa na vipimo tuliopewa na wanavyuoni, zinaukataza machafu, zinaukataza maovu, na unakuta kila ukiswali uendelee kuswali, elewa hiyo ni dalili kwamba swala zako zote zimesihi. Bila hivyo, elewa hazijasihi na ni hatari. Ila ile tusisahau raghima anfu rajulin, kwamba mtu ameumia, pua yake imejaa mchanga, hata hawezi akapumua, na mwisho ni kuangamia. Baada ya kuangamia ni kwenda motoni, wakati atapatwa na mwezi wa Ramadhani, Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na asisamehewe dhambi. Utasamehewaje dhambi na ibada zako bado hazijasihi? Sasa angalia hiyo vipimo ujue kwamba ibada zako ziko wapi. Tuangalie jambo lingine la pili, mfano, yani mfano si jambo la pili, tuangalie mfano wa pili. Mfano wa pili ni somo hiyo ambayo tulitoka nayo ndani ya Ramadhani. Tumesema kwamba ukitaka kujua ibada yako unayofanya ni sahihi, angalia lengo la ile ibada ni nini. Tushajua lengo la swala ni ukataze maovu machafu na mambo ya munkar. Ukipata kuna swali lakini bado unaendelea na machafu, ile swala haitasihi. Tuangalie sasa lengo la somo ni nini. Ukipata somo yako ya Ramadhani unaoifunga malengo yamekamilika, elewa hiyo somo yako imekubalika. Na ukipata malengo ya somo hayajakamilika, elewa ibada yako ya somo haiko nini? Haikusihi. Na tukisema haikusihi, hatujakwambia ulipe Ramadhani. Hata swala tukisema haikusihi, hatujasema ulipe. Ushaswali, ushafunga, lakini inakuwa habari manthura, haina maana. Ni kama ule usiku wenye Lailatul Qadr. Hakuna mwezi wa Ramadhani utakaoanza mwanzo mpaka mwisho na kusiwe na huo usiku, lazima uko. Lakini kwa nini hatuipati ama hatupati usiku? Ule usiku uko, Mungu anatunyima yale yenye yamebeba huo usiku kwa sababu ya makosa ambayo tuko nayo, lakini hauambiwi ulipe. Hasa usilipe Ramadhani, ushaswali, Mungu hawezi kudai, ushafunga, lakini malengo yake kuwa hakuna ile thawabu utapewa. Swala pia hakuna ile thawabu utapewa. Utalipa swala kama umeswali bila udhu. Ukishajua labda umeswali bila udhu, hiyo lipa. Lakini kama umeswali sawa, ni yale malengo tu hapo, elewa tu thawabu hakuna, kwa sababu hiyo swala haitakubalika namna inavyotakiwa. Tuangalie somo, malengo yake ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu Alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Uislamu una mambo ambayo umeweka kumtakasa mwanadamu na sababu mmoja aweze kuwa na ucha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka saumu akasema la'allakum tattaqun. Hii saumu mkifunga basi nyinyi mtakuwa ni wacha Mungu. Ni nini maana ya ucha Mungu? Ili tuweze kufikia malengo ya somo. Ucha Mungu ni mtu kufuata maamrisho ya Allah na akaepuka makatazo ya Allah. Hiyo ndio ucha Mungu. Kwa ufupi ndio ucha Mungu. Akatekeleza na kufuata maamrisho ya Mungu Subhanahu, akajiepusha na akakaa mbali kabisa na makatazo ya Allah. Kwa hivyo ukishajua kwamba ucha Mungu ni ufate maamrisho ya Mungu, uache makatazo yake, jiulize, yenye Mungu ameamrisha unayafanya ama kuyafanya? Yenye Mungu amekataa juu yako unafanya au umejikataza? Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuwe na muamala mzuri kati yetu, tuamiliane kwa namna nzuri. Nenda uangalie na jirani yako, muamala wenu uko vipi? Je, uko vile Mungu anataka ama uko vile utakavyo wewe? Wewe na bosi yako ama boss kwa yule mdogo wake, ana muamala naye vipi? Muamala wake uko venye Mungu anataka ama uko venye Mungu hataki? Wewe na mwenzako, muamala wenye uko kati yenu uko venye Mungu anataka ama ni venye Mungu hataki? Wewe na mkeo, wewe na mumeo, muamala wenu uko vipi? Ni venye Mungu anataka ama ni venye Mungu hataki? Vitu kama hivyo ni lazima uangalie. Ukipata kwamba mimi naamiliana na fulani kwa njia yenye Mungu hataki, hauna takwa. Mimi ndiye boss naamiliana na huyu venye Mungu hataki, elewa takwa hauna, kwa sababu takwa ni kufuata maamrisho ya Mungu na kuepuka makatazo ya Mungu. Je, mimi nasali? Ukipata kusali, elewa takwa hakuna. Uko na matusi, elewa takwa hakuna. Uko na madhambi, yale unafanya mambo ya madhambi, elewa takwa hakuna. Na saumu ilikuja lengo tupate takwa, na hakuna mwenye kwenda peponi ila mwenye takwa. Hiyo kitu fahamiana. Pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa hasa kwa wenye takwa, na takwa ni ufate maamrisho ya Mungu, ujiepushe na makatazo ya Mungu. Angalia hapo kwamba je, unafanya hivyo? Kama hivyo hufanyi, somo yako ya Ramadhani haitasihi na takwa hauna. Na kama kuna takwa, omba Mungu sana, kwa sababu pepo haingii mwenye hana takwa. Pengine mpaka apate shafaa ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, lakini hawezi, pepo haiwezi ingia ila mwenye takwa. Na kama takwa hana, basi pengine apate shafaa ya Bwana Mtume. Allah akasema wa iddat lilmuttaqin, pepo imewekewa hasa wale wenye takwa, wale wenye kucha Mungu, wale wanaofuata amri za Mungu na wakaepuka makatazo ya Mungu. Angalia somo yako iko wapi? Je, malengo hayo yametimia ama bado hayajatimia? Tunaenda sababu nyingine wanazuoni wameisema. Hii sababu ukiwa nayo, elewa kwamba matendo yako Ya Ramadhani na hata baada ya Ramadhani yamesihi, na kama hayako hivyo basi elewa hayajasihi. Isipokuwa tu ni kipindi kidogo tuzungumzie masala ya somo. Kuna hadithi wakati Ramadhani imezungumzwa sana, ruba saimin laisa lahu min siyamihi illa al-juu. Huenda ikawa mtu anafunga lakini hana fungu katika somo yake ila njaa peke yake. Kwa nini? Ile somo haikuleta yale malengo. Na sababu nyingine ambayo ukiona imekamilika, elewa ibada zako zinasihi. Ukiipata haijakamilika, elewa ibada zako hazisihi. Wanavyuoni wanasema kwamba taharatul qalb min albaghdha wa ashhana. Na hapa ndio pako na kazi kubwa hapa, na huenda ikawa madhara yetu mengi tunayapata ni kwa sababu ya hiki kifungu, taharatul qalb, moyo uwe safi, uwe tahara min albaghdha, na chuki. Moyo usiwe na chuki kati ya Waislamu na usiwe na uadui kati ya Muislamu na Muislamu. Na hapa ndio shida iko. Uislamu unataka Waislamu wote wapendane. Uislamu unataka Waislamu wote wakae pamoja, washirikiane kwa usafi, wasaidiane na kusiwe na chuki kabisa kati yao. Panapokuwa na chuki kati ya Waislamu, pakawa na uadui kati ya Waislamu, elewa kheri nyingi zinaondoka katika umma huo wa Kiislamu ambao wako na hayo mambo. Anza majumbani mwetu, chuki ziko ama hakuna? Jirani na jirani chuki wako nazo ama hawana chuki? Mpaka wengine hata kusemeshana hawasemeshani. Wakati wa Ramadhani tumezungumza hadithi moja ambayo Ubada bin Samit amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ametoka kuja kuwaeleza masahaba kwamba usiku wenye cheo ni gani, ili awaambie usiku wenye cheo ni wa tarehe fulani na wakati fulani ikishuka ilikuwa saa fulani. Alitoka nyumbani kuja kuwaeleza, kisha Mtume akawaambia, lakini fulani na fulani wamezozana, kuna chuki kati yao. Kwa usiku baraka zake na kheri zake na maghfira zake zikaondoshwa. Chuki na uadui na uhasama imefanya usiku ule wa Lailatul Qadri kheri zake na baraka zake na maghfira yake Mwenyezi Mungu aondoshe, ubaki usiku uko, lakini hauna faida kwa watu fulani kwa sababu ya chuki na uhasama. Sasa wakati wewe una chuki na fulani, unafikiri kwamba dhambi utasamehewa? Hili swali lazima ujiulize. Mimi nafunga hii Ramadhani, lengo ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lengo aweze kunisamehe niingie katika rahma zake, lakini hapa kuna kikwazo cha kwamba hufai kuwa na chuki na mwenzako, hufai kuwa na uadui na mwenzako. Mfano, Mtume alayhi salatu wasalam anasema tuftahu abwabu ljanna yawma alithnain wa yawma alkhamis. Baada ya Ramadhani, tunafahamu kwamba Ramadhani nzima milango ya pepo inafunguliwa mpaka Ramadhani ishe. Baada ya Ramadhani milango ya pepo inafungwa, lakini kuna siku mbili hiyo milango inafunguliwa. Baada ya Ramadhani milango ya pepo inafungwa, isipokuwa siku mbili hiyo milango inafunguliwa, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi.
Ajabu, Mtume alayhi salatu wasalam akaweka sunna Jumatatu watu wafunge kwa sababu milango iko wazi ya pepo, na Alhamisi watu wafunge kwa sababu milango ya pepo iko wazi, na watu hawafungi ibada ya Ramadhani hizo siku mbili. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kwamba tuftahu abwabu janna yawma al-ithnaini wa yawma al-khamis, milango ya janna inafunguliwa, inakuwa wazi siku nzima, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayughfaru likulli abdin, kisha akasamehewa dhambi kila Muislamu ambaye, kila mtu ambaye la yushriku billah shay'a, hamshirikishi Allah na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi kwa kila mtu ambaye hamshirikishi Allah na kitu chochote, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shana, isipokuwa mtu ambaye kati yake na mwingine pako na uhasama na uadui, huyu hawezi kusamehewa, hawezi kusamehewa. Na Allah anawaambia malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, hawa faili za hawa wawili msifute yale makosa yako mpaka ile siku wakipatana. Kama hawatapatana, zile dhambi ziko hapo ziachwe hivyo hivyo. Na anakariri mara tatu, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha. Hawa wawili wako na uhasama, hawa wawili wako na uadui, yale madhambi wako nayo kwenye mafaili zao msifute, yaacheni. Tena anaambia yaacheni mpaka wapatane, yaacheni hivyo hivyo mpaka wapatane, yaacheni hivyo hivyo mpaka wapatane. Ramadhani nzima, kila siku Ramadhani kuna itqu minan nar, kuna watu kusamehewa dhambi na kuachwa huru na moto. Wewe na fulani mmezozana, mtasamehewa aje? Itakuwa msamaha au kupata? Ramadhani imeanza ikatoka bila msamaha. Mtume anasema Jibril alipokuja kwenye mimbar akamwambia mwenye Ramadhani itaingia mpaka itoke aisamehewe, huyo yuko mbali na rahma ya Mungu na ataenda naye, ataenda motoni. Sema amin. Akasema amin. Uhasama wako kati ya fulani na fulani, mwezi wa Ramadhani mzima ukamalizika hamjapatana, kulingana na dua aloleta Jibril na Mtume akasema amin, ni kwamba wewe utaenda motoni. Sasa angalia kama hiyo Ramadhani ulikuwa na uhasama na mtu na hamkupatana. Mtume alayhi salatu wassalam akasema kwamba ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyam was-sala wa sadaqa, je, siwaambii ibada ambayo inashinda ibada tatu za sunna daraja? Je, siwaambii ibada ambayo leo mtaifanya daraja yake na thawabu yake inashinda ibada tatu za sunna, ibada ya swala ya sunna, ibada ya somu ya sunna na sadaqa ile ya sunna. Hii ibada moja inashinda hizi tatu, inashinda ibada ya swala ya sunna, ibada ya somu ya sunna na ibada ya sadaka ile. Kuna sadaka zaka na kuna sadaka sadaka. Hizi ibada tatu zinashindwa na ibada moja. Kisha akawaambia islah dhat albayin ama salah dhat albayin, ni watu waliozozana mkawapatanishe. Hii ni ibada kubwa hii. Wakati watu hawaelewani, muende. Kuna baadhi ya Waislamu hawamo, kuna Waislamu waovu sana. Atamfanyia makosa mkewe, yule mke ataona mapatano kama haelewani mimi na yeye, acha nitafute mtu mwingine akupatanishe. Akienda kumtafuta huyu mtu ili awapatanishe, mwanaume anakataa kwenda. Sasa nini? Mwanaume anakataa kwenda kabisa, anakataa kwenda. Ni nini unafanya wewe? Haya mapatano ndio kheri.
Kwa sababu mtakaa na madhambi chungu mzima yatawazuia nini dhambi zisifutwe. Kama huu muhasaba ulifanya Lailatul Qadri, wako siku tena ni lini? Itakuwa mkeo ndio Mungu ape neema na baraka na kheri na hamuelewani na hamtaki kupatanishwa. Kuna watu ni waovu sana, hata sijui kwa nini wanafanya hii dunia huwezi elewa hawa watu ni watu aina gani. Mtu hataki apatane na maanake mwenye makosa ni yeye. Ukipata mtu anaitwa kuja kupatanishwa hataki kwenda, ima pengine, na hii kwa nadra, pengine ni kwenda kuzungumzwa mambo ya aibu na aibu na aibu na hataki, na hii ni kwa nadra. Lakini wengi ni wenye makosa, hawataki kwenda, wakiitwa hawataki nini kwenda. Mtume alayhi salatu akasema fa inna fasada dhati albayni hiya alhaliqa, akasema chuki na uadui unapokuwa ni wembe wa kunyoa hii dini. Malaka akawaambia si wembe wa kunyoa kichwa, akawaambia ni wembe unaonyoa dini. Thawabu zote zinafutwa, unanyoa chuki, zinanyoa nini? Zinanyoa hii dini. Zile heri zote na baraka zote za dini na maghfira huondoshwa kwa sababu ya chuki na uhasama. Haya mambo lazima watu watie kwenye akili. Tunasema sisi Waislamu tuko nyuma. Kwa nini mko nyuma? Chuki zimejaa kila pahala na uhasama kila pahala, huyu asemeshe na yule, huyu mara anataka yeye peke yake awe ndiye mkubwa, awe anasikika hapa anasikika kule. Ya nini haya yote? Bali la hatari zaidi. Sasa nataka tusikie hadithi vizuri sana. Ukitoka hapa, hata ukisahau yote, hii hadithi ihifadhi. Hadithi alipokea Imam Ahmad bin Hanbali, aliyemsikia akimsikia Mtume akizungumza ni sahaba akiitwa Hisham bin Amir al-Ansari. Hisham alimsikia Mtume akizungumza hii hadithi. Imam Ahmad akaipokea hadithi hii kwenye kitabu chake. Sheikh Al-Albani akasema ni hadithi sahihi. Mtume anasema la yahillu li muslimin, ni haramu kwa Muislamu yoyote an yahjura musliman fawqa thalathi layali, kukata uhusiano wake na Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Si halali, bali ni haramu kwa Muislamu yoyote mwenye kugura na kukata uhusiano wake na mwenzake zaidi ya siku tatu. Mtume akasema fa innahuma nakibani, fa innahuma nakibani alhaq, hawa wawili ambao wamevunjiana uhusiano hawana haja ya kusemeshana, wakaweka chuki, wamepotoka kwenye haki hawako. Nakibani, wamepotoka kwenye haki hawako hawa wawili. Akasema maadama ala suramihima, maadamu wako na huku kutengana na kukosemeshana kwenye haki hawako. Leo una swali, ihdina sirata almustaqim, hiyo ndio njia ya haki. Mtume anasema kwenye haki hauko. Mtume akasema wa awwaluhuma fai'an, na hawa wawili, yule wa kwanza wa kurudi nyuma akajirekebisha, akaanza kuzungumza na mwenzake na mapatano, yakunu sabquhu bilfai kafaratan lahu, kwa sababu amejirekebisha akarudi nyuma, kule kujirekebisha kwake na kurudi nyuma kwake ni kafara ya zile dhambi alikuwa nazo za kumkata mwenzake zinafutwa. Ina maana kuanzia siku mmevunja uhusiano, kuanzia siku uhasama, dhambi zinaandikwa. Siku ukipata kwamba hili jambo ni makosa, ukajirudi na ukamwendea yule, hatua ya kwanza hiyo ni kwamba zile dhambi zinafutwa. Mtume akasema wa in sallama, lau mmoja akamtolea mwingine salamu, ashaona kunyamaziana hakufai, akatolea mwingine salamu, falam yaqbal, yule wa pili amekataa kurudisha salamu, waradda, amekataa, Sema raddat alayhi malaika, malaika watairudisha, watamjibu. Wewe na fulani mna uhasama na nini, ukaona kwamba haina haja tuishi na huu uhasama, ukamtolea mwenzako salamu, asalamu alaikum, naye akaguna, hataki. Mtume akasema malaika watakujibu wa alaikum salam. Kisha akasema wa radda al-akhir shaytanu, na yule anayenyamaza kimya akafushe mdomo, shetani sasa naye atakupa hongera kwa kwamba hiyo uliofanya ni sawa. Kule kunyamaza ukaona haja kumjibu ni sawa. Malaika wanamwambia aliotoa salamu ikakataliwa, wanamrudishia wa alaikum salam, na mashetani nao wanamwambia huyu, hiyo ni sawa, endelea. Mtume akasema wa in mata ala suramihima, na kama wote wawili watakufa katika hii hali hii ya na chuki na nini, lam yadkhulal janna jami'an abada, hawataenda peponi milele wote wawili, hawataenda peponi wote wawili milele. Nataka hii hadithi mkitoka nayo hapa muihifadhi kwenye ubongo wenu moyo. Hadithi alikuwa Ahmad kutoka Hisham bin Amir Al-Ansari, na nani Albani akasema ni hadithi sahihi. Lau atakufa katika hii hali, basi wote wawili wanaenda motoni, na kama ni huyu mmoja ndiye amekuwa kisirani, ataenda yeye peke yake. Mara huyu mwingine anataka mapatano na maelewano, huyu mwingine hataki, sasa yeye ataenda motoni peke yake. Sasa angalia moyo wako, je, umetahara? Hauna chuki, hauna hasadi, hauna kibri? Angalia hivyo. Ukishapata moyo wako uko na chuki na fulani, uko na hasadi na mtu fulani, elewa kwamba ibada zako hazikuwa zikusihi ulizofanya ndani ya Ramadhani, kwa sababu na swala zako zote, kwa sababu somo inafanya upate takwa, na takwa haitaki hizi chuki chuki na uadui, hapo takwa haitaki, na swala inakataza maovu hayo, kwa wewe ni maovu, ni maovu. Ina maana swala zako zote na somo zako hakuna pahala zimeenda. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia Waislamu wale waliofanya madhambi wakafanya madhambi mwezi wa Ramadhani, miezi mingine yote, akasema kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Anawaambia wote wenyewe Ramadhani walikuwa na shida na nini, walikuwa na madhambi chungu mzima. Anawaambia wasikate tamaa na rahma ya Allah, kwa sababu Mungu husamehe dhambi zote. Fanya toba ya kisawasawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikubali toba yako na atakuwa mwenye kusamehe. Kisha baada ya hapo ingia kwenye line nzuri, Allah atakupokea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.